Wewe mfanyabiashara ambaye unasumbuliwa na chuma ulete kwenye biashara yako, leo nimekuletea kama Dr. Emmanuel. Hii hapa, iangalie kwa makini, ichunguze kwa makini. Tafuta mawe haya hapa, mawe kama haya hapa. Sasa usitafute makubwa kama hivi. Haya nimekutolea mfano kama mimi. Mimi nakufundisha tu. Wewe ukipata hata kadogo kama haka hapa, kama kakipande tu kadogo ambako ni kama haka hapa. Haka hapa, ngoja nikuoneshe, ngoja niyatupe yote. Kama haka hivi. Haka hapa. Kana kutosha. Hata haka kakubwa. Yaani tukipata kakipande kama haka hivi kidogo tu kinakutosha. Tafuta, kuna maharage yale meupe ambayo hayana rangi yoyote, maharage. Utafute, ukishapata hayo, tafuta na sindano. Sindano zile za zamani, vile vipini vya kizamani, vile vya kizamani. Ukishapata vile vipini, chukua na kitambaa cheusi au chekundu, fungia. Ukishafungia mle vyote, vifungie mle mle vyote kwa pamoja, vyote vikiwa vitatu. Baada hapo weka kwenye biashara yako, utaniambia. Au kama una change hela, au kama unafanya biashara yoyote ya hela hela, biashara yoyote weka, afu utakuja kunipa mrejesho. Sijawahi kufeli hata siku moja, na nikifundisha nimefundisha. Mawe ni haya hapa, haya hapa yanakuwaga ni meupe hivi. Yaangalia kwa makini, sijawahi kukudanganya hata siku moja. Angalia vizuri sana na utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli. Lakini pia hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu, ili kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Hakikisha unafanya hivyo, utakuja kunishukuru sana. Mawe ni haya hapa sana, na bado nawafundisha, dawa zinakuja, zipo nyingi sana sana. Dawa zinakuja nyingi sana sana. Kwa hiyo usiwe mzembe, hakikisha usiwe mzembe kwenye kutumia tiba. Kitu unachofundishwa hakikisha unakimeki vizuri. Ni tiba, ni kitu kinachokulinda wewe. Hamna utafutaji wa bila dawa jamani, hamna utafutaji wa hivi hivi. Sijui umenielewa? Kushika hela sio sababu, kuzitafuta hela namna kuzitafuta sio sababu. Una uwezo wa kuzipata, usizifanyie chochote. Kwa hiyo hakikisha unafanya mbinu hii, utakuja kunishukuru sana kwa baadaye ukishafanya hivyo. Hakikisha unafanya hivyo. Hiyo hapo.